Leo nitaongelea juu ya kanuni za kufunga. Katika Kwaresma tunazo kanuni zetu za kufunga, na tunaanzia mafungo yetu kuanzia Jumatano ya Majivu na tunakoma kufunga siku ya Ijumaa Kuu. Na maana ya kufunga ni nini? Wakati wa mfungo wa Kwaresma tunakula mlo mmoja ulio kamili, na milo mingine inayofuata inakuwa basi ni kidogo kidogo, hatuli kushiba sana, kwa lengo la kujipa nidhamu miili yetu, kuipa nidhamu, kuhakikisha kwamba inaweza kufuata yale ambayo yanatokana na faida zitokanazo na kufunga. Wanaofunga kisheria katika kanisa ni wale wa kuanzia miaka 18 mpaka 59, hao ni watu wazima. Na tunajinyima kwa Katoliki zaidi sana vyakula vyenye asili ya nyama nyekundu siku zote za Ijumaa, na zaidi sana wasiofunga sasa katika kipindi hiki, watoto wadogo, wanawake wajawazito, wanaonyonyesha, wanaofanya kazi ngumu, wazee na wagonjwa wanaotumia madawa. Kumbuka ni kipindi cha kuepuka kutenda dhambi, na kwa sababu hiyo inatupasa kuongeza sala za binafsi, sala za jumuiya, sala za pamoja, na zaidi ya hayo sala za tafakari, kujisomea neno la Mungu, kulitafakari, kuhudhuria katika mahubiri au mikesha ambayo inahusiana na habari za mahubiri juu ya neno la Mungu. Na zaidi hayo ni kuwasaidia wale ambao ni wakosefu, kuwasaidia kuwapa ushauri mwema. Na ni kipindi hicho tunahimizwa kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa, kuwasaidia maskini, na zaidi ya kuwasaidia maskini, kuwapa chakula wenye njaa na kuwapa mavazi waliokuwa hawana mavazi. Hivi itakuwa ni kazi bure tukafunga asubuhi mpaka jioni, lakini majirani hawana chakula wala hawana mavazi na sisi hatujali. Na kwa sababu hiyo, Kwaresma yetu ili iweze kuwa ya maana na yenye kuleta neema, ni lazima kuwafaa wale ambao hawana chochote kabisa. Na kwa sababu hiyo ni kujipa nidhamu, kupanga muda wa sala binafsi, na wakati mwingine kusali rozari, kuomba Mama Maria tusimamie kipindi chote cha siku 40. Na hizi siku 40 tunazosema wakati wa mfungo wa Kwaresma, tunaondoa yale majuma ya Jumapili, Dominika. Dominika hatufungi kwa sababu Dominika ni siku ya ufufuko wa Bwana. Ndio maana ukihesabu zile siku za kawaida kwa kutoa yale majuma zinahesabika kwenye siku kuangukia siku 40. Na kwa sababu hiyo kwenye hizo siku 40 imetupasa kuzisimamia vizuri kabisa kwa uaminifu kabisa hadi tunapokuja kufika mwishoni mwa mfungo wetu, iwe tumefaidika kutokana na hizo siku 40 ambazo Yesu Kristo mwenyewe alizifunga, na katika kufunga kwake akapata mpaka kishawishi. Shetani alimjaribu kwa kila namna, lakini kutokana na jinsi alivyokuwa na nguvu ya kufunga na kwa sababu alikuwa ni Mungu pia, alimshinda Ibilisi. Sasa sisi ili tumshinde Ibilisi, inatufaa kufunga kabisa na kuhakikisha tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kipindi chote cha kufunga, na hata baada ya Pasaka tunaendelea kuwa ni watu wa Pasaka, watu tulio watu wa toba, watu tuliokuwa watu wa msamaha, watu tuliokuwa watu wa kuwasaidia wengine. Tumsifu Yesu Kristo.